Sahani. Leta hapo. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu, wa kuabudiwa, kuheshimiwa, wa kupewa sifa, wa kuabudiwa Yesu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu, haya ni mafuta kama mengine, lakini sawa sawa na maandiko umeniruhusu Bwana tukaweze kuyatenga kwa ajili ya kupaka watu wako, my Father. Nami natangaza mchana wa leo, yeyote amekuja akiwa chini ya laana, hizo laana leo zinavunjika. Yeyote ambaye anaamini amelaaniwa, yeyote ambaye nguvu za chini zimefunga maisha yao, lazima leo Bwana wafunguliwe katika jina la Yesu. Haya ni mafuta kama mengine, lakini kulingana na maandiko umeturuhusu Bwana tuyatumie. Natangaza Bwana wa rehema, ili kanisa linainuka, ili kanisa linabarikiwa, ili kanisa linapata mwelekeo. Unaleta watu wengi kanisani, unafungua milango zetu, unafungua njia zetu, unafungua mfalme ndoa zetu. Wale wasiokuwa na kazi, natangaza milango za kazi zikafunguke kwa maisha yao. Wale ambao wamejaribu vitu zimeshindikana, ninatangaza kwa hii mafuta milango zao ziwe wazi. Yakaradadadada yakarebo zavanta la prisa bailakati la prisa bontolaki. Wale ambao mfalme wa rehema wametafuta kazi miaka zote, natangaza Bwana wa rehema unafungua milango zao. Inua mikono zako juu kila mtu katika jina la Yesu. Bwana Mungu uliye hai, inatangaza kwa hizi mikono neema yako itatembea ndani. Inatangaza kwa maisha yao kila laana leo zinavunjika, leo zinalipuka, zinachomeka kwa radi katika jina la Yesu. Inabariki kila mmoja. Wacha hii mafuta ikafanye kazi, wacha hii mafuta ikawainue, wacha hii mafuta ifungue milango zao. Inua mikono zako juu vizuri katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, hii ni ibada ya mafuta, ni ibada ya kuanointiwa, ni ibada ya kufunguliwa. Nami natangaza leo kwa hizi mikono, oh, Mungu anasema ataanza na mikono zako, ataanza na mikono zako, atakuja kwa kichwa chako, mwili mzima leo utaanointiwa katika jina la Yesu. Inua mikono zako juu vizuri.
Yes. Oh yes. Oh Jesus. Shakata la bababaga. Rompolo mozamanta. Yekerevegemente. Rampala da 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 da. Yekelebebebe zamanta. Yakarabada da baganto. Yekerebebe zamando. Worship you, Jesus. Worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. In the mighty name of Jesus. Sharibadadabaga. Sharibadadabaga. Yakadadadabaga. Shantaradadadada. Hii mafuta ibebe upako. Hii mafuta ibebe uponyaji.
Hii mafuta ifungue huduma hii. Hii mafuta Bwana, milango zifunguke. Leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa laana, leo ni mwisho wa uchawi katika jina la Yesu, mwana Mungu uliye hai. Weka chini mikono zako. Anointing, follow me. Anointing, follow me. Let the power of the Holy Ghost follow me. Anointing, follow me. Follow me. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Shantara da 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 baga. Randa da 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 da. Da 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 baga. Oh, yes, Lord. Oh, Jesus. Shantara da da baga. First Samuel, we had read First Samuel chapter 16 verse 13. Maandiko inasema, God bless you. Maandiko inasema 16:13. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the scripture of the Lord came upon David. And the Spirit of the Lord came upon David from that day. For that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. There is things that I'm seeing in the spiritual realm I cannot explain because it is big and big vision that the Lord is releasing after today's service. Some of you, when the anointing, it will come upon you, hamtakuwa na nguvu hata ya kutembea. You will find yourself, you are down, speaking in tongues, seeing visions. That is the work of anointing today. Some of you will rise up and taking your position in worships, intercession, preaching, leading. Oh my God. Shalabababaga. Hebrews chapter 1 verse 9. You have loved righteousness and hated lawlessness. Therefore, God your God has anointed you with the oil of gladness more than your companions. What anointing can do. Nataka muone hii kanisa mara ya mwisho ikiwa katika hali iliyo ndani leo, kwa sababu tunaenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. We are going to the next level in Jesus' name.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako my Father. Hawa ni watoto wako wamekaa wananisikiliza, nami ni mtumishi wako Jehovah Father. Ninatangaza ninaponena na wao, Mungu ukaweze ku my Father, my God Almighty, kuachilia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao, awahudumie. Roho Mungu ahudumie maisha yao, Roho Mungu ahudumie mahuduma zao. Wengine wao ni wachungaji wa kesho, natangaza hiyo roho ya uchungaji iinuke ndani ya maisha yao Jehova. Wengine wao ni manabii, wengine wao ni wainjilisti, wengine wao ni wafanyi biashara, wengine wao Jehova ni wafanyikazi wa serikali, wengine wao Jehova ni wafanyikazi wa NGOs, wengine wao my Father watakuwa na makampuni zao kesho. Ninawatabiria na ninawaombea hizo milango zote zifunguke, wafanyi biashara wafunguliwe. Oh, sharima zamanta leprizavanto likati leprizavanto la krakata la kakakakazavanto Lakasefete la prikati, lopasefete la prikati. Ninaona mlango wa mtu ukifunguliwa mchana wa leo. Ninaona anga ya mtu ikifunguliwa mchana wa leo. Ninaona my father rakakakakakaka rakakakakakaka lapasemente lipata. Aliyegusa maisha yako anachapwa na radi. Aliyegusa huduma wako akataka uharibiwe, mkono wake unakatwa. Rakakakazavanta la presevente lika lekezivanto laka. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia neema, na achilia upako right now.
Right now. Funga macho yako kila mtu na uinue hizo mikono zako juu. Aha. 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 Oh yes. Oh yes. Shakatalabaga. Roho wa Mungu ndio huyo. Roho wa Mungu anaguza hizo mikono. Roho wa Mungu anaguza maisha yako. Oh yes. Shakatalabaga. Yekerembelebege. Lamazamanto likata. Yekeremente savanta.
Leo mtaniruhusu, nitakuwa nagusa mafuta hivi, ninaanza kunena katika jina la Yesu, maana ninaweza nikaelekezwa hapo mahali ulipo, na wakati mafuta itagusa maisha yako utasikia vitu tofauti vikitendeka ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, Mwana Mungu uliye hai. Bible inaniambia ya kwamba, weka mikono zako chini. Bible inaniambia ya kwamba ikafika wakati Mungu akamuinua Samueli. Wakati alipomuinua Samueli, akatuma Samueli kwa Yese. Bible inaniambia Jese alikuwa na watoto wengi. Maandiko inaniambia jamani, wakati Samueli alipofika akamwambia Jese, nataka uweke watoto wako ambao Bwana amekupatia kama zawadi mbele yangu, kwa sababu kuna mmoja ambaye Bwana amejichagulia kama mtumishi wake, Bwana amejichagulia kama mfalme. Bible inaniambia kwamba na Jese akapanga watoto wake mbele ya Samueli. Samueli akaangalia, Samueli akaangalia. Maandiko inaniambia ya kwamba wakati Samueli alipokuwa anaangalia, haleluya, wakati Samueli alikuwa anaangalia, alikuwa anatumia macho ya rohoni, maana akina Finiasi walikuwa na miraba minne, walikuwa wamejenga misuli. Samueli akawa anaangalia misuli, naye Mungu anamwambia Samueli, hapana, mimi siko katika misuli, hizi misuli siko ndani. Bible inaniambia jamani, wakati Samueli alipokuwa tayari anataka atoe pembe ya mafuta, na Mungu akamwambia Samueli, katikati ya hawa bado hakuna yule nimechagua. Samueli akauliza Jese, je, hawa ndio watoto wote ambao uko nao? Jese akamwambia, lakini kuna kamoja kameenda kuchunga kondoo, kuna kamoja kako kule porini, kuna kamoja lakini siyo sikuzaa na mama wa hawa, nilikazaa nje, ni kamoja kameenda kuchunga kondoo. Samueli akasema sawa, hako kamoja nataka kaletwe ndiposa ibada iendelee. Wakati Samueli alipoenda katika boma la Jese, alikuwa na pembe ya mafuta ambayo amepewa na Bwana. Alikuwa na pembe ya mafuta. Katika ile mafuta imejaa ndani neema, ndani ya mafuta kuna kibali, ndani ya mafuta kuna ufalme, ndani ya mafuta kuna hekima, ndani ya mafuta kuna ushindi, ndani ya mafuta kuna sauti ya Bwana. Bible inasema na jina Samueli akaenda na ile pembe ya mafuta. Daudi akaitwa, haleluya. Daudi akaitwa. Wakati Samueli alipoona Daudi kamba kwa mbali, akasema ndio huyo, ndio huyo aliyechaguliwa, ndio huyo ambaye ameitwa, ndio huyo ambaye Bwana anamuita. Natangaza jioni ya leo, kuna mtu Mungu anamuita, kuna mama anaitwa, kuna mzee anaitwa, kuna kijana anaitwa. Yesu anasema ni wewe ambaye anaita, anasema ni wewe, anasema ni wewe ambaye umechaguliwa. Yes.
Yes. Yes. Oh yes. Ni wewe. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Yes. Ni wewe.
Bible inasema ya kwamba wakati Samueli alipofika kwa nyumba ya Jese, maandiko inasema akamwambia Jese, je, ni hawa peke yao? Akasema kuna kengine kako kule porini. Bible inaniambia Samueli akasema huyo lazima aletwe kwanza, lazima huyo aletwe kwanza. Wakati Daudi alipofika, Bible inasema na Samueli akatoa pembe ya mafuta. Baada ya kutoa pembe ya mafuta, akamwaga juu ya Daudi, akamwaga juu ya Daudi. Kuna watu wanaenda kuanointiwa, kuna watu mafuta inaenda kushuka juu yao na maisha yao itabadilika, huduma zao zitabadilika, ndoa zao zitabadilika. Yule mchawi aliyonasa maisha yako, ninatangaza haya mafuta itakuja na neema isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Mwana Mungu uliye hai, hata mimi nilimwagiwa mafuta na maisha yangu itabadilika. Hata wewe natangaza leo, maisha yako itabadilika, huduma wako utabadilika wakati mafuta itashuka juu yako. Ninatangaza kwa neema, inatangaza kwa neema, inatangaza kwa neema, inatangaza kwa neema, inatangaza kwa neema.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kumbuka maandiko inasema, the anointing of God breaks every yoke. And I am telling you, every yoke in your life, it is going down. It is going down. Every yoke in your life, every mountain, it is going down. Every mountain, it's going down. In Jesus' name. Sema it is going down. Sema it is going down. Fungeni hiyo speaker huko. Ama pale. Semeni it is going down. Hallelujah. It is going where? It is going where? It is going down. It is going down. Every mountain, it is going down today. Kuna miungu leo tunazika. Kuna laana leo tunazika. Kuna uchawi leo inaisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu shangwe na vigelegele.
Piga Yesu shangwe na vigelegele katika jina la Yesu, Mwana Mungu uliye hai. Haleluya. Nikakwambia asubuhi, the anointing of God comes down to break every yoke. Natangaza mchana wa leo, yeyote aliyeanointiwa with demonic anointing, sikuachelewa iishe. Hiyo upako ya uchawi iishe. Mganga aliyekuwekelea mkono, mganga aliyekupiga chale na akaachilia upako wa kimapepo, wacha leo uchomeke, wacha leo uchomeke, hayo majini yachomeke, hiyo uchawi ichomeke, sema ichomeke.
Naomba Mungu afungue mtu ulimwengu wa roho aone kile mimi ninaona. May the Lord open your spiritual eyes so that you can see what I'm seeing in Jesus' name. Things are happening everywhere. Kuna vitu vinatendeka kila mahali, vitu vinatendeka. Oh yes. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu vitu zao zilizopelekwa baharini zinarejea leo. Kuna watu nyota zao zilinaswa leo zinafunguliwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. It's not by mighty nor power, but by the Holy Spirit. I can see the Spirit of God is moving right now. Yes. Oh yes. Aha. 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 That is it. Oh yes. Aha. Yes. Inua mkono zako juu kila mtu. Thank you.
Shakala baba. Aha. Yes. Oh yes. Shantara da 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 da. Oh yes. Oh yes. Aha. Yes. Shakala baba baga. Antala da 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 da. Oh yes. Shakala baba boga. Oh yes. Oh yes. The anointing of God. The anointing of God. Shakala baba baga. Oh yes. The anointing of God. Oh yes. It breaks every yoke. It breaks every yoke. The anointing of the Lord. Oh yes. The anointing of the Lord. Oh yes. The anointing of the Lord. Oh yes. The anointing of the Lord. In the mighty name of Jesus. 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 Inua mikono zako juu vizuri. Jesus. Maandiko inasema wakati Samueli alipofika kwa nyumba ya Jesse, Mungu alikuwa amejichagulia na amemkataa Sauli. Wakati alipoingia tu hivi, na maandiko inasema ya kwamba na neema ya Mungu ikashuka. Neema ya Mungu ikashuka. Baada tu ya Daudi kupakwa mafuta, neema ya Mungu ikashuka juu yake. Daudi alirudi kuchunga kondoo kule porini, lakini amebeba neema kubwa sana kwa maisha yake. Lakini ako na neema kubwa katika jina la Yesu.
Ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo neema ishuke kwa maisha yako, hiyo neema ishuke kwa ndoa yako, hiyo neema ishuke kwa huduma wako. Wale wanaong'ang'ana na huduma, ninatangaza hiyo kung'ang'ana ifike mwisho. Wale ambao maisha yao imekuwa kama mwamba, ninatangaza jioni ya leo maisha yao ipate mafuta. Wakati mafuta iko ndani ya mtu, hawezi akang'ang'ana tena. Ninaona uchawi ikilipuka, inaona majini yakichomeka, inaona nguvu za giza zinachomeka mchana wa leo, inaona hiyo magonjwa ikitoka ndani mwako mchana wa leo. Yakatalababaganta yekerebekabantalika zogolika kakakaila. Inatangaza moto kwa hizi mikono, inatangaza moto kwa hizi mikono, inatangaza moto kwa hizi mikono, inatangaza moto, inatangaza fire, inatangaza fire. Hizo maroho zikamatwe, hiyo uchawi ikamatwe, hayo majini yakamatwe. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, lakakakakaka, naachilia moto leo, ufunguliwe maisha yako, yafunguliwe, huduma ifunguliwe. Ah, ragadadada, ragadadada, yes.
Jamani, Yesu yupo. Simama kwa miguu zako. Yes, Lord. Oh. Jamani. Kuna mtu maisha yake imefungwa na uchawi. Oh. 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 Kuna mtu umeng'ang'ana miaka nenda miaka rudi. Kuna mtu umejaribu ndoa imeshindikana. Kuna mtu umejaribu kupata mtoto imeshindikana. Aliokota vitu zako, aliokota makaratasi zako. Leo kunalipuka moto. Leo kunalipuka moto.
Inua mikono zako juu kila mtu. Shakala baba baga. Ni kweli Masia yuko. Ni kweli Yesu yuko. Ninamtangaza yuko. Nimeona kazi zake. Ni kweli yupo Yesu wangu. Hehehe. Ninasema, ninasema, ninaimba. Nasema Yesu. Sogeza hizo vitu huko nyuma, kila mtu asimame. Tusonge mbele. I want to anoint somebody. Hizo viti zikuje. Anointing service now come in front.
Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo,
Kila mtu songa mbele.
Yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo,
Songeni hapa karibu.
kazi zake.
Beba hii, toa hii.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Weka chini baba.
Jamani, Yesu yupo,
Chukua hii maua, sogea.
kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Chukua hii. Amos. Songa hapa mbele.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Inua mikono zako juu.
Unaweza, unaweza
I'm going to lay my hand on you.
unaweza, hakuna kama wewe.
Komboa.
Wakomboa, Baba, wakomboa, hakuna kama wewe. Wakomboa, wakomboa, Bwana, wakomboa, hakuna kama wewe. Wainua, wainua, Bwana, wainua, hakuna kama wewe. Wabariki, wabariki, Bwana, wabariki,
Peana mtoto.
kama wewe. Watakasa, watakasa, Baba, watakasa, hakuna kama wewe.
Inua mikono zako juu sasa, kila mtu.
Watakasa,
Inua mikono zako juu.
Baba, watakasa,
Pestri. Inua mikono zako juu. Kuna kitu kinaenda kutendeka You have never experienced it. Kuna watu wanaenda kufunguliwa kwa fujo. Kwa fujo. Kama uko na mtoto usonge nyuma, kwa sababu nguvu zinaenda kutembea hapa si nguvu za kawaida. Inua mikono zako juu. Oh yes. Ndio hiyo tayari imeanza kutembea. I can feel it. I can see. Shakatalabaga.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza mfalme wa rehema, moto wako utembee my Father. Bible inasema kwa mafuta kila nira itavunjika. Bible inasema kwa mafuta kila laana zitavunjika. Bible inasema kwa mafuta kila misingi inalipuka. Leo naachilia moto, leo naachilia moto. Yakatadadadada, yakaradadadada, naachilia moto, kila mikataba chomeka. Leo nakamata, leo nakamata, leo nakamata hiyo majini Bwana, leo inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Naachilia moto, naachilia moto. Yakakakakaka, yakarabanta, yakarimanta, naachilia moto. Kila madhabahu anze kuchomeka, anze kuchomeka. Madhabahu ichomeke, madhabahu ichomeke, madhabahu ichomeke. Ya uchawi inachomeka, hiyo majini inakamatwa, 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 inakamatwa. Yakakakakaka, naachilia moto. Yakarimanta, leprizavanta. Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes. Yes.
Yakaradadadada. Leo nachapa, leo nachapa.
Saidia ule. Saidia ule.
Leo nachapa, leo nachapa. Yakakakakaka. Leo nachapa, leo nachapa. Leo nachapa. Hiyo madhabahu ichapwe, hiyo madhabahu ichapwe. Leo ni mafuta, mafuta inatembea, mafuta inatembea. Yakakakakaka, yakaramata. Power za Uganda leo zikamatwe, power za Tanzania leo zikamatwe, power za wachawi leo zikamatwe, power za uganga. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Lakazabata, lekezibata, naachilia moto.
Every blood infection leo nang'oa. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Inakamatwa, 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 inakamatwa.
Saidia huyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hizi power. Chomeka hizi power. Toka ndani ya tumbo. Toka ndani ya tumbo right now. Toka, mwachilie.
Mwachilie sasa. Mwachilie sasa. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Naachilia moto. Kila madhabahu chomeka. Kila madhabahu inachomeka. Inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Yakakakakaka. Inakamatwa. Ramazamata, ramazamata. Leo naachilia.
Yes. Shakala baba baba. Kila mtu ina mkono zako juu. Oh my God. Huyo ni wako. Ninakurejeshea your gift. Nakurejeshea vipawa zako sasa. Kwa mafuta kila nira ivunjike. Oh yes. Kwa mafuta kila nira ivunjike. Kwa mafuta kila nira ivunjike. Kwa mafuta kila nira ivunjike. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Inakamatwa. Inakamatwa. Mara ya kwanza, mara ya pili.
Oh my God.
Usiniache.
Oh my God.
Ninapoonekana kama nalemewa, usiniache. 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 Ninapoonekana kama nalemewa, usiniache. Usiniache.
Ule mtoto.
Usiniache.
Beba yeye vizuri.
Usiniache.
Saidiana ule mbeba.
Naonekana kama nalemewa, usiniache.
Baba, nimetangaza leo, waliharibu maisha yake na masomo yake. Yes. Nyungu ya kwanza ilipuke, ya pili ilipuke. Mnajua mwezi mumshikilie hivi, mweke chini.
Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Songa mbele wewe ambaye hujaombewa.
Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Leo ninakamata hii roho mara ya kwanza. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo inakamatwa. Inakamatwa. Toka kumechomeka. Chomeka uchawi. Achia maisha yake. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Yakakakakaka. Hiyo ni moto. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hiyo ni moto. Na kufungua sasa. Oh yes.
Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba.
Baba, ninaona hizi mikono zilinenewa laana, chochote atakachokusanya hakitawahi msaidia. Today I am declaring right now, every curse in your hands, leo ninang'oa. Leo ninang'oa. Right now. Right now. Right now. And I bless your hands. Hizi mikono zibarikiwe. Hizi mikono zibarikiwe leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, ninafungua mtoto wako leo. Kazi yake ifunguliwe. Right now. Hii mafuta imfungulie milango. Kila mtu njoo. Hata waimbaji wote. Kuja na unyooshe mkono yako. Ndugu Amos. Ndugu Amos. Sawa. Kila mtu hapa na uweke mkono yako mbele.
Hii laana ivunjike. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Inakuachilia sasa. Yes. Yes. Anakusanya watu wengine wanafurahia. Hiyo laana ivunjike. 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 Anakusanya watu wengine wanafurahia. Chomeka hii laana. Chomeka. Eh? Eh? Haiendi. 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 Kwa nini? Haiendi. Ulimfanyaje? Ulimfanyaje? Ulimfanyaje huyu? Ulimfungia wapi? Ulimfungia wapi? Ulimfungia wapi? Ulimfungia wapi? Mko wangapi? Sangalia. Unit ya watu watatu waliosema atakuwa anakusanyanga pesa, watu wengine wanafurahia. Ianze kuvunjika. Ianze kuvunjika mara ya kwanza. Ivunjike mara, ndio hiyo. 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 Inavunjika, ndio hiyo. Inavunjika. Baba, naamrisha mauti kwa hizi mikono. Leo ivunjike. Leo ivunjike. Leo na mauti eti anakusanyanga alafu anakosa kutumia. Chomeka mara ya kwanza. Achilia mabega. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Shakatala baba baba baba. Yakaranta labaza. Yes. Shakala baba baba. Rantalabaga. Roho rejection. Vunjika. Toka rejection. Toka rejection. Toka rakataliwa. Right now. Right now. Right now. Kila majini. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Shakala baba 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 baba. Yantara. Chomeka enda. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Shakala baba baba baba. Yantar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 a. Shantararararararara. Funga macho yako. Kila mikataba leo naamrisha chomeka. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Inamwachilia. Ndio hiyo. Inachomeka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, inachomeka, inachomeka mara ya kwanza. Chomeka nyoka, chomeka uchawi, chomeka, mwachilie. Leo nakamata. Wapi maleso? Wapi maleso wafungwa? Chomeka, chomeka power. Ati, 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 yeah? Ati mlifungia huyu wapi? Mko wangapi? Esther amefanya nini? Esther amefanya nini? Haya, hizi nyoka zikufe. Nyoka ya kwanza kufa, nyoka ya pili kufa, nyoka ya tatu. Nataka mtu mmoja ekelee hiyo tumbo mkono. Ekelea tumbo mkono. Ekelea tu. Nakamata hizo majini. Nakamata hizo power. Ndio hizo. Ndio hizo. Ndio hizo. Ndio hizo zinaondoka. Ndio hizo zinaenda. Ndio hizo zinaenda. Rakakakakakaka. Rabazamanta. Na mkono zako juu. Father, I set you free. In Jesus' name. Ni Naona ulikuwa unaelekea makaburini, lakini Mungu anakutoa mahali hizo madhabahu zilikuwa zinakuita. Mungu naona kila kitu umejaribu kimegonga mwamba, and you feel like God has kusikiangi. The Lord is telling me He's going to do a miracle in your life. Any sickness in this body is coming to an end. Inua mkono zako juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe. Nimekudoubt kwa maisha yangu. Nisamehe na unikubali upya. Machozi nimelia ifike mwisho. Oh yes. Receive your healing. Receive your healing right now. Receive your healing in the body, in the spirit, and in the soul. No more crying again. And I am blessing you with a marriage. A beautiful and a blessed marriage from today. Aha. Receive. Receive. Receive in Jesus' name. Thank you. The Spirit of God is telling me, don't fight your battle, let Him fight for you. Your battle, it's high. Ninaona nguvu za Uislamu katika vita zako. Ninaona nguvu za Uislamu ndio zinakuvuruga. But now look what the Lord is doing right now. Look, ninaona maadui zako wote wanachanganyikiwa saa hii. And I am seeing the closed person. Ninaona mtu wa karibu kwako akiwa mwenda wazimu. Mtu wa karibu sana. Na ndio ambaye amekuwa akitumika na vita zako. It's like this battle is going to backfire. But now the problem is, I'm seeing you are the one who is going to take care of that madman. Ninaona kuna mtu anaenda kuwa mwenda wazimu, and you are the one who is going to take care of that bad madman. Pay his bills. But within 6 months, he will be healed and he will come back. Ninaona kuna mtu alitoa sacrifice for your marriage to go down. But that sacrifice, it's coming to an end. The Lord loves you so much. May the Lord heal you. Nataka nikwambie hivi mama, as your pastor, the Spirit of God is telling me, go and guide your heart. Your heart, it is treasure. Before uende unione, mengine ni yako na pastor. God bless you so much. Ewe Bwana, niinue kwa imani,
Nisimame,